Ilianzishwa mnamo mwaka 1970 kupitia juhudi za mzee marehemu Yusuf Mdidi aliyemleta Mwalimu Ramadhani Ghanji toka Ilongero baada ya mwalimu huyu kuhitimu chuo au masomo yake toka Lamu nchini Kenya. Wanafunzi wa mwanzo kuanzisha chuo hiki ni kama wafuatao: marehemu Mzee Yusuf Mdidi na Saidi Mtandu na Mzee Habibu Mfandi toka Bata na wenyeji waliokuwepo hapo maeneo ya Suke Sekunga kwa kipindi hiki. Mwaka 1974 wakati wa operesheni ya vijiji vya ujamaa, chuo hiki kilihamishwa Suke kuja Mangida mahali tulipo kwa sasa. Jengo lilikuwa la nyasi. Walianza kusilimu Waislamu wengi waliowepo, wakiwepo wazee mashuhuri wa kipindi hicho kama wafuatavyo: Mzee Ibrahimu Diliku maarufu kama Mzee Mkubwa Diliku, Mzee Omari Kilamunda ambaye alikuwa anajulikana kama Mgoo Kilamunda, Mzee Ibrahimu Madiu maarufu kama Mzee Igongoro. Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema peponi. Kuna Hassan Msengi, Ismaili Ahungu, Ahmed Sima, Mohamed Makia, Sheikh Msafiri Idi, Shabani Mgoo na wengine wengi. Mungu awalipe kila la heri. Mafanikio ya chuo. Kutokana na elimu bora iliyotolewa katika chuo hiki, chuo kilianza kupokea wanafunzi toka maeneo mengi ya nchi, mfano Kondoa, Iramba, Basutu na kadhalika. Miongoni mwa waliofanikiwa kusoma katika chuo hiki toka nje ya maeneo haya ni kama wafuatavyo: kuna Hamedi Salimu, kuna Rajabu Suleiman toka Mitula, marehemu Juma Mohamedi Ikingo aliyekuwa mhadhiri wa chuo kikuu cha Waislamu pale Morogoro. Kuna Ramadhani Rajabu toka Tutu, kuna Ramadhani Hamisi toka Mwapando, Sadiki Nyolo toka Kondoa, Jumanne Swalehe aliyekuwa mlemavu wa macho toka Mbilu, Musa na Musa Barabegi toka Basutu na wengine wengi ambao hatutaweza kuwataja wote hapa. Kutokana na elimu walioipata wanachuo hao, nao walifungua madrasa katika maeneo yao, ambapo ilizidi kuipanua dini yetu katika maeneo mengi ya nchi. Baadhi ya wanafunzi waliopata mafanikio makubwa ya kuwa na upeo mkubwa na kufanikiwa kukifanya chuo hiki kijulikane maeneo mengi, mfano ni Sheikh Juma Mohamed aliyekuwa mhadhiri kama tulivyomwelezea hapo mbele. Kuna Sheikh Ali Othmani Kiduka aliyofikia daraja la PhD ambaye anafundisha sekondari ya Mdio iliyoko Kilimanjaro. Tatu, chuo hiki kiliwahi kutembelewa na wageni wengi. Hapa tunataja wachache tu na muhimu. Kuna aliyekuwa mufti wa Tanzania marhumu Ahmed bin Juma mwaka 1996. Kuna Sheikh Noma alitoka Uarabuni na Darweshi au aliyekuwa anajulikana kama Roketi Abubakar. Changamoto za chuo. Chuo hiki kilikumbana na changamoto zifuatazo: gharama za uendeshaji wa chuo, kwani wanafunzi walikuwa hawalipi ada, hivyo chuo kilishindwa kuwahudumia wanafunzi kwa vitabu na kadhalika. Ukame wa mwaka 1999 hadi 2000 ambao ulisababisha tatizo la chakula katika chuo hicho, wanafunzi wengi walianza kuondoka. Hali hii imepelekea chuo kufungwa. Mapendekezo. Maoni yafuatayo na mapendekezo kwa lengo la kuboresha chuo na maendeleo ya Waislamu kwa ujumla. Moja, kuwa na siku na tarehe maalum ya kuadhimishwa makumbukizi ya chuo hiki angalau kila mwaka mara moja. Ukarabati wa jengo la msikiti kwa ajili ya kuliimarisha jengo hili liwe bora, kulifanya kuwa makumbusho ya Waislamu tulikotoka, tuliko sasa na tunakoenda, kwani hiki ndicho Chimbuko la Uislamu katika wilaya hii na mkoa kwa ujumla. Tatu, kuwa na umoja wa wanafunzi waliosomea chuo hiki kwa ajili ya kutambuana na kusaidiana katika shughuli za kidini. Nne, kuunda uongozi thabiti wa wanachuo waliopitia hapa kwa lengo la kuwaratibu na kuendeleza chuo hiki. Hitimisho, tunatoa shukrani kwa wale wote waliobuni wazo hili na wote waliochangia katika kufanikisha sherehe ya maulidi hii ya maadhimisho ya makumbukizi ya chuo hiki. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Pia mwalimu aliyekifundisha chuo hiki, Mwenyezi Mungu amlipe kila la heri na ampe maisha marefu. Amin. Kamati ndogo ya maandalizi ya sherehe na kuwasilishwa kwenu na katibu wa kamati Juma Mohamed Muweni. Asante.